Kwenye Yanga. Ikainuka vita ya wachungaji kwenye Yanga. Ikainuka wakaambiwa chapeni hawa wake zenu. Wanachapa wanawake, kuna wanawake wamechapwa ni fimbo mpaka wamepasuliwa damu. Lakini akifuta damu hivi, kesho hapo hapo yuko kwenye huduma. Wakachapa sawa sawa, lakini hawakuacha huduma. Wakafika mahali mmoja akasema, siku hizi tutakaa kwenye barabara. Yaani ikifika saa ya ibada tutawazuia watu hawa. Wapo utaweza kuzuia cha Mungu? Ikifika saa hiyo wanasuruka suruka, maana sio Elisha anawaleta, yuko aliyesema nitawaleta, yuko aliyesema nitawaleta.
Amen.
Wakapiga vita, mwisho wakaanza kuhubiri kwenye misiba. Misiba ikaanzishwa na jumuiya. Jumuiya ni kupiga Elisha. Elisha mwenyewe haanzishi jumuiya. Elisha mwenyewe haji nyumbani kwa mtu. Elisha mwenyewe haji kijiweni. Elisha mwenyewe hapambani na mtu. Elisha mwenyewe hajibu mashambulizi. Yaani ikifika saa ya ibada anasimama madhabahuni. Akifika siku ya huduma anasimama, na akisimama madhabahuni mitaani wanapokea ripoti. Kuna mtu alienda amekuwa na ugonjwa amepona. Kuna mtu alikuwa hana watoto amebeba watoto. Kuna mtu alikuwa anakufa amefufuliwa. Taarifa njema ikasambaa. Taarifa njema. Mwisho akasema hii ni namba nyingine. Ikafika sehemu wanaotukana wanachapwa. Wanashangaa wako kwenye viti. Unaumwa? Ambia pokea uzima kwanza leo. Nimepona. Akitoka aongei tena. Akikuta wale waliokuwa wananisema wote, ambia nyamazeni. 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 Ikafika mahali Mungu akaivunja meno ya watu, na ndivyo itakavyokuwa kwako. Waliokupiga vita moja baada ya nyingine, moja baada.
Amina.
Sasa nataka nimalize na pointi hii. Kwa nini nimesema hivi? Wakati Mungu ananiita, nilikuja tu na kile kitu Mungu amenipa. Sasa Paulo akasema, walipoona neema nilionayo wakanipa mkono wa shirika. Mungu aliniita sina chochote. Nilipokuja hapo, watu walipotendewa, watu walipoona neema nilionayo, walinyosha mikono yao kubeba kazi hii. Kama hii kazi imefika hapa, ni nyie mlikuja mkaona ninachokibeba, mkasema ni sahihi, mkatoa sadaka zenu kuisapoti huduma. Sasa nataka kusema hivi, hicho unachokibeba utakapozaa. Kwa mfano, ningekataa kuja kuhubiri, hakuna mtu angenisapoti, hakuna mtu angenitia moyo leo mpaka tuna vyombo, na bado mwaka huu tutajenga hili kanisa litakuwa marumaru, tutamimina kila kitu. Na kama utapokea neema. Kwa hiyo unachokibeba hakitasaidika, hakitasapotiwa mpaka umechukua hatua. Acha aibu.
Amen.
Hata kashata tembeza, hata ndizi tembeza, hata pipi weka kwenye vibu, sema pipi hiyo, pipi hiyo.
Amina.
Kulikuwa na mama mmoja nampenda sana akipitisha mboga karibu na sisi. La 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 la, mboga hiyo, la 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 la, greda anapita, la la la. Ile sauti tunavuta, leta mboga. Fanya hivyo. Amka mwanamke, amka kijana, amka binti.
Amina. Amen.
Kama ni binti, acha kusema nasubiri kuolewa na mawanja. Si ndio maana mnadanganywa ovyo. Unakuta tu lisharubaro limekaa. Sasa twende getoni kwa kwanza, na marufuku sana kwenda la mwanamke, la mwanaume. Usiende geto la kijana ambaye hajaoa. Unaenda kuchukua nini? Unaenda kuchukua nini? Eti nimeokoka, nampenda Yesu, hamna shida. Wewe kuna shida wewe. Kuna shida. Na binti kama bado hujaolewa, acha ushamba, usiwaze kuolewa, chapa kazi. Mwanamke siku inafika unaolewa, ukuta una glasi chako, una vikombe vyako, una kitanda chako, una vitu vyako vizuri. Sio unaolewa unaenda kwa mwanaume hata glasi hujanunua. Nunua. Mwanaume akikohoa unasema, na mimi nakohoa. Kama ulifanya kosa ni zamani, lakini sasa wewe uliweka ufanya nini? Halafu kijana, ni marufuku kijana kuoa huna nyumba. Yeye hata kama ni geto iwe la kwako, sio la baba. Wewe kijana unamwoa binti wa watu unampeleka kwa mama mkwe. Geto ya mama mkwe. Si ndio maana mama mkwe anakuchapa. Kijana shupavu ni yule ambaye ametoka kwa wazazi, ameanza kujitegemea. Na ninaombea wanaume wa hii madhabahu muanze kufungua akili. Unaoa mwanamke unapeleka kwenye nyumba ya mamako. Ndio mamako anageuka anakuambia wewe binti, kwangu ni saa moja kuingia. Mama mkwe sio mume wako. Huko kwake.
Wanawake wawili hawawezi kuishi kwenye nyumba moja. Na sisi tuliokoka turuhusu kijana aoe apeleke binti kwa mama. Oa peleka kwako, hata kama ni nyumba ya kupangisha kapangisheni. Mwanaume original yule ambaye ana chumba chake. Hata kama analala na box, mwanamke yaani hata kama ukuta mwanaume anayekoa analala kwenye box lakini ile chumba chake. Huo ndio mwanaume. Huo ndio nini? Yaani hata kama anaangukia paa imetoboka lakini ni kwake. Sio kwa mama mkwe. Mama mkwe unaenda kuchukua nini? Wewe ni mwanamke mwingine. Ni aibu sana. Sema leo. Leo. Umebarikiwa? Umebarikiwa? Sema kuanzia leo. Kuanzia leo ninachokibeba kitazaliwa. Mwanangu, fuga kuku. Acha kulala. Eti tunanyosha tu mikono. Baba ameenda kazini ataleta. Acha ushamba. Ndio maana wengine mnakuja kutolewa ume zenu, unakuwa malaya. Anza kufungua akili. Acha kujidharau wewe. Ulivyo unafaa. Buni kitu cha kufanya. Fuga kuku, tengeneza. Leo nawapeni akili. Huu ni mwaka umeanza.
Amen.
Kamata sadaka yako. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi watakwenda kuinuliwa kwa viwango wanaamini? Unataka mimba ya watoto, haki ya Mungu utabeba. Unataka kazi, haki ya Mungu mwaka huu lazima kazi unayo. Unataka kushine, huu mwaka lazima ushine. Haya, kama sadaka yako pandisha juu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Pandisha juu sadaka yako. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa somo hili ya kwamba kuna watu wako wanabeba vitu vya thamani, lakini shetani anawachanganya kupitia mazingira na roho ya uchawi. Wengine wanabeba vitu vikubwa vya heshima kwenye anga walizotoka, lakini adui anaona hicho kitu na anajaribu kupambana nao. Na kusije jemedari wa vita, nimehubiri tu mimi, lakini mwenye kukuza hili neno ni wewe. Naomba huu mwezi ni mwezi wa maandalizi, lakini naomba mwaka huu, hata kama kuna mtu yuko hapa amekata tamaa, hajui atafanya nini mwaka huu, hicho anachokibeba, hiyo neema uliompa kabla hajazaliwa inaweza kufungua milango. Fedha sio kitu cha thamani, ila anachokibeba ndicho kimezimwa. Nauliza mkono wako wa rehema, naomba jioni ya leo katika matoleo yao ukawaonekanie. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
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 Amina.
Tuanze mpangilio.